Kiongozi makini linapotokea kundi la watu wenye madai yao na kuwasikiliza kisha wakaondoka kwa amani, hayo huwa ni mafanikio makubwa kiutawala, tofauti na ilivyotokea kwingine kuamua kuharibu mali za watu katika maandamano hayo. Hii leo Kidau cha Fanani nimekuandalia makala haya ya wakulima hao wa kijiji cha Nkabolo ambao awali walikuwa na changamoto ambazo zimewalazimu kuandamana hadi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kiteto, pamoja na kwamba jeshi la polisi Kiteto baada ya kuona hali hiyo walitaka ufafanuzi kwa muda kisha kuachiwa na kujielekeza kwenda hadi ofisi za mkuu wa wilaya ya Kiteto kuwasilisha kilio chao.
Kwa sababu kwanza imani imeshatutoweka. Mwenyekiti mtendaji wa kijiji ametudanganya kwamba Jumanne mkuu wa wilaya anakuja, hakuja. Jumatano, Alhamisi anakuja, hakuja. Tunakuja hapa leo tunaambiwa taarifa hizi hazijawahi kufika ofisini. Mkuu wa wilaya kapigiwa simu, iko likizo, amesema kwamba hana taarifa hizo. Kwa maana inatusikitisha sana. Kwa hiyo sasa hii tunaendeshwa pale ki dikteta. Na nafikiri pale kuna double standard, kwa sababu eneo lililochukua WMA kwa kupitia Umasaini huko ni imeenda sehemu ndefu sana. Lakini pale kwa Waswahili tulioko upande wa pili kidogo, yani kilomita 1 2 basi, lakini kule ni zaidi ya kilomita 20 imeenda kwa mashamba. Lakini kwa upande wa Waswahili kilomita 1 au 2 nafikiri mashamba yote yamechukuliwa.
Yote yote.
Unaona? Yamechukuliwa yote ya Waswahili. Kwa hiyo lakini ya Wamasai kwa kwenda huko ndani wamechukua eneo kubwa sana. Na walikochukua eneo kubwa ni hao wanayefanya kazi WMA, ndio waliko huko, na ndio sehemu yenye mashamba makubwa na wamepewa kilomita mingi kuliko upande ulioko Waswahili.
Tunastopishwa na WMA tusilime kwa lipi? Na tuna hati na document. Tumesimamisha shughuli zote za shamba.
Sisi ni wananchi ambao tumejikuta tumepata taharuki ya maeneo yetu kuchukuliwa bila taarifa na kutishiwa, na tukaona tusitumie nguvu, tutumie busara na hekima. Tukaona tufike kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ndiyo mwenyekiti wa usalama.
Hapa pia wakulima hao wakaeleza namna walivyoathirika na migogoro ya ardhi, wakisema wengi wao wamekopa taasisi za kifedha na kuingia mashambani.
Tukio lililotokea ni tukio ambalo limeathiri, alafu vile vile lina undani usiojulikana, kwa sababu mashamba ni mashamba watu wananchi wamepewa kihalali, na vile vile ili kuthibitisha zaidi usafisho, kusafisha tumetakiwa tupate vibali kutoka kwa mkuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri vibali hivyo tunavyo, tumepewa kutoka kwa mkuu wa wilaya kusafisha mashamba yetu, nadhani vipo.
Viko wapi? Kiko wapi?
Sasa mashamba hayo hayo wananchi wamekopea na hawakukopea kisiri, vile vile hata idara za husika labda wilayani wamezithibitisha na mpaka zikaidhinishwa, watu wakakopa. Wamekopa watu matrekta, kuna watu wamekopa mikopo ya kilimo, vile vile watu kupitia mali zao wanaosomesha watoto wao. Hivi hapa kwenye hii halaiki watu wamekuja, nadhani mpaka na watoto unawaona. Kwa sababu mtawapeleka wapi, watakula nini? Na mbaya zaidi wamekuja sifanya zoezi hili muda ambao ni muda wa kilimo. Watu wameshaotesha. Fikiria kwa mtu ambaye mwenye kuelewa na kujali haki za wananchi, utakwenda ukamzuia mazao yake na uingize ng'ombe ulishe. Haya, isitoshe wanaofanya hivyo sio serikali sasa. Bora ingekuwa ni serikali ije basi tuambie hivi ni kampuni. Kampuni ambayo imepewa sawa sawa na wananchi walivyopewa.
Piga watu shambani, wakamkanyaga mfanyakazi wangu mmoja ambaye nilitoka naye Mvumi, ndio wakamsafirisha kumpeleka Mvumi, akaenda kuathirika mpaka sasa hivi alishafariki.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga, ambaye kwa sasa yuko likizo, anasema ametoa maelekezo ya kina kuhakikisha kuwa wakulima hao wanapata ufumbuzi wa masuala yao hayo ambayo amedai yatafanyiwa kazi.
Sasa swala hili sio la huyu anapodai hapa ni kwangu, ama tunasema hapa ni kwangu na mimi nasema hapa ni kwangu. Swala la wananchi kukaa kusema hapa ni kwetu, au ile ni swala la kitaalamu, na mimi nilishaagiza kwamba maafisa ardhi watakwenda, lakini pia wataandamana ama wataambatana na wale wadau, lakini pia kuna kodi zinazosha mipaka, kwa hiyo zitachukuliwa zile, zitawekwa ramani, alafu tutajua sio kinachobisha wapi. Lazima sasa pande mbili zinapokuwa zinakutana, aje mtu wa tatu ambaye ni mtaalamu abainishe mpaka unapita wapi.
Ni hayo tu niliyokuandalia Kidau cha Fanani hii leo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, kuwa serikali ya awamu ya sita ni sikivu Na mamia ya wakulima hawa wa Kiteto wataondokana na adha hizi endapo watatatuliwa matatizo yao haya yaliyowakabili kwa muda mrefu. Langu jina ni Mohamed Hamadi wa Kidau cha Fanani.